Tuelekee bungeni sasa. Hoja ya kumng'atua ofisini waziri wa afya Sicily Kariuki imechukua mkono mwingine, huku sasa wabunge wanaoshinikiza kubanduliwa kwake wakimtaka spika wa bunge Justin Muturi kujiondoa kwenye kikao cha kujadili hoja hiyo itakapowasilishwa bungeni. Mwanahabari wetu Jeff Kirui ana taarifa hii kwa kina.
Makovu ya upasuaji wa mgonjwa kimakosa katika hospitali kuu ya Kenyatta yanazidi kushamiri. Hoja sasa ikiwa juhudi za baadhi ya wabunge kutoka bonde la Ufa kutaka kumbandua afisini waziri wa afya Sicily Kariuki. Wakiongozwa na mbunge wa Aldai Cornelius Serem, wanamtaka spika wa bunge la taifa Justin Muturi kujiondoa kwa kuongoza kikao cha hoja ya kumng'atua afisini waziri Kariuki kwa msingi kwamba spika Muturi na waziri Kariuki wanatoka eneo moja, kaunti ya Embu. Wabunge hao walianza mchakato wa kutafuta saini za wabunge wanaunga mkono hoja ya kumbandua waziri Kariuki, ambapo kufikia sasa zaidi ya wabunge 160 wametia saini, idadi zaidi ya inayohitajika ya theluthi moja ya wabunge. Tuhuma dhidi ya waziri Kariuki ni madai ya utumizi mbaya wa mamlaka kufuatia hatua yake ya kuamrisha afisa mkuu mtendaji wa hospitali ya Kenyatta Lily Koros kwenda likizo ya lazima. Hata hivyo, uongozi wa chama cha Jubilee bungeni unafanya kila hima kuhakikisha hoja hiyo haijafika awamu ya mjadala bungeni. Tayari kiongozi wa walio wengi Aden Duale akiandaa mkutano wa wabunge hao kutoka bonde la Ufa kutafuta mwafaka, japo baadhi yao wamedokeza kuwa watahususia. Hapo kesho kamati ya afya bungeni inatarajiwa kuwahoji wakuu katika hospitali kuu ya Kenyatta kabla ya kuandaa ripoti kamili kuhusu sakata inayogubika hospitali hiyo. Jeff Kirui, KTN News.